Part ambayo tumefikia kuhusu vita ambayo tuko nayo, vile tuliweza kusikia katika maandiko wa Ephesus, we do not fight with blood and flesh, but we are fighting against the principalities of darkness. We are fighting with the rulers of darkness. So we don't fight with the blood and flesh. So katika vita ambayo tuko nayo, tuka sema la kwamba the first battle ambayo we have is ourselves. Ourselves, hallelujah. Can somebody say myself? I have to fight against myself. Why? Because the devil is roaring like an enemy and like a lion trying to get whoever he can devour. So katika majira ambayo tunaishi wakati huu, unakuta la kwamba watu wameingiwa na majaribio mbalimbali, na haya majaribio yanakuja kwa ajili ya shetani. Shetani analeta tactics mbalimbali na zingine zimetuingia. Haleluya. Zingine zimetuingia, na kama zimetuingia tumeruhusu na ikaingia ndani yetu, na hata kama tunasema Bwana Bwana, lakini haya dhambi bado yanatembea nasi. So tunapochukua jukumu ya kupigana na maovu, unakuta la kwamba shetani anakuangalia tu, kwa sababu unamkemea na wewe uko na vitu vyake. Haleluya. For example, sexual immorality. Sexual immorality. Ukiwa ushaingiza sexual immorality, unatembea hapa na pale ukifanya uzinzi, unakuta la kwamba hata kama unataka kukemea mapepo ya kuzuia kupata mapato yako, au huyo shetani hawezi kutoka. Labda unataka ili Mungu akubariki na unaomba Mungu unibariki, na kemea mapepo ambayo inazuia kazi yangu, unakuta la kwamba hayo mapepo yanakuangalia tu. Kwa sababu gani? You yourself, you have entertained the war against ourselves. You are searching yourselves, in which area have I done wrong against the will of God? Glory be to God. Tukiangalia katika Waefeso 5, Ephesians 5. Ephesians 5, maandiko hapo inasema la kwamba we have to expose the works of the devil. We expose them. We don't entertain them. Glory be to God. Tuweze kusoma kati verse 8.
5 verse 8 inasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Endelea.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote wa haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
Hallelujah.
Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So We have to fight whatever the devil can bring in our lives. Because when we are in light, we are with JesusChrist, and the works of the devil has no power upon our lives. But you know that the devil is ever there. Anakuanga hapo na hapo na wewe. Ukilose njia kidogo hivi, unakuta la kwamba amekuletea mambo ambayo sio ya kiungu, amekuletea mambo mabaya, na haya mambo mabaya ndiyo tunastahili kudhihirisha, tunastahili kudhihirisha na tuweze kukemea, tusi entertain the works of the devil. Glory be to God. Kwa sababu when we entertain the works of the devil, we know that whatever I'm doing is not of God, and you are just entertaining it. You know that you will end up not walking with God. You will just be there calling the name of God, praise the Lord, praise the Lord. But the book said that not all that calls upon the name of God will inherit the eternal life, but those who do the works of God. Hallelujah. Wale ambayo wanatenda kulingana na mapenzi ya Bwana, hawa ndio wataurithi ufalme wa mbingu. So tunapotaka kukua sawa na Bwana, sisi wenyewe tunastahili kujiangalia na kukua sawa. Ukijiangalia na ukute kuna dhambi fulani ambayo iko ndani yako, unakuta la kwamba unapata nguvu na uwezo ya kukemea kazi ya muovu shetani. Glory be to God. We have to expose the things that are not of light, because we are the children of light. Expose the things that are not of light. Oh, maandiko inasema, for you were once darkness, but now you are in light. Hapo ya kale tulikuwa katika gizani. Kabla upate wokovu, kubali Yesu Kristo. Sisi wote tulikuwa katika gizani, lakini sasa wale ambayo wamekuwa katika Kristo ako ndani ya nuru. Na nuru, maandiko inasema la kwamba wakati nuru ilikuja, na ilikuja miongoni ya giza, lakini giza haikumeza nuru. The darkness did not comprehend a light, because the light is powerful, the light is great, and that light is JesusChrist that comes to be with us. Hallelujah. So we have to search ourselves and fight against whatever the enemy can put unto our lives. All you can end up chasing the devil, and the devil is himself has get rest in you. Hallelujah. If we don't search ourselves all the time, you will get up, you are chasing the devil. Oh, the devil, I chase you, I rebuke you. But you yourself, you have entertained the devil and you have his property with you. Like the sons of Sceva. The sons of Sceva, they were not righteous, but they were trying to rebuke the devil. And they said to the devil, I rebuke you. I rebuke you in Jesus' name. The one that Paul served. Hallelujah. And when the devil turns unto those children, they were seven of them. They were seven of them. When the devil turns against them, and they said, JesusChrist I know. And Paul we know. And who are you? Imagine those boys waliweza kupigwa na mtu mmoja.
Kwa sababu huyo mtu mmoja alikuwa amepagawa na mapepo. Glory be to God. So unaweza kuwa unakemea mapepo. Jambo fulani imekuwa ikikudhuru kila wakati, lakini ni kwa sababu wewe mwenyewe ndio una entertain vitu vya shetani. Glory be to God. Na ikiwa umetazama wewe mwenyewe na umekuta la kwamba mimi niko na Yesu na kila kitu ambacho kinaweza kunizuia nisikuwa na Yesu ninakataa. Una expose yoyote ambayo inaweza kuzuia kukua na Yesu. So ukiwa na Yesu Kristo utakuwa na ujasiri na utaweza kukemea mapepo. Glory be to God. Utaweza kukemea mapepo. In the book of Acts chapter 13, Acts chapter 13, Paul stood with boldness na akaweza kukemea Elymas. Hallelujah. Chapter 13 from verse 4. This book even in the morning came unto me.
Nasema hivi. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. 7. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. 8. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumwitia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. 9. Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho. 10. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, wala mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka.
Kuachilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. So hapo inatuonyesha nini? Inatufundisha la kwamba kukua na Yesu Kristo kwa ujasiri, na ukiwa unajua wewe ni nani mbele ya Yesu Kristo. So hapo wakati wale ambaye waaminio walisanyika na wakaweza kukua katika hali ya kusikiliza neno la Bwana, wakati proconsul aliweza kusikia haya na akaweza kutumana ili wakina Petero, wakina Paul waweze kuja, ndiposa waweze kupokea neno la Bwana. Naye mahali pale unajua proconsul walikuwa katika kundi kimoja na nani? Na Bar Jesus na huyo Elymas. Naye wakati aliweza kuitana Paul aweze kukuja, ndiposa aweze, kiu chake kilikuwa ni la kwamba aweze kupokea neno la Bwana, because alikuwa mwenye maarifa. Alijua la kwamba kunatokea kitu kizuri kutoka kwa hawa watu. So wakati Elymas aliweza kusikia proconsul ameitana, naye yeye akaanza kumzuia ili asije akijiunga na wakina nani? Wakina Paul. Glory be to God. Hallelujah.
Inaweza kuwa la kwamba unataka kupokea neno la Bwana, kutembea kwa haki, kutenda mazuri mbele ya Bwana, lakini kuna roho ya Elimas ambayo bado inakuzuia ili usipokee neno, ili usitembee na neno la ukweli, neno la Yesu Kristo. So proconsul vile aliitana, maandiko yanasema la kwamba Elimas akaweza kumzuia asipokee. Haleluya. Naye Paul anayojaa na nini? Na Roho Mtakatifu. Huyo Paul anaojazwa na Roho Mtakatifu akamkazia macho, akamwambia Elima la kwamba wewe ni ibilisi, wewe ni adui ya haki, hutaki mambo mazuri, ninakukemea. Haleluya.
Amen.
So wakati tumejawa na Roho Mtakatifu, tuko na uwezo ya kukemea kila aina ya nini? Ya maroho machafu. Haleluya. Paul akaweza kumkemea. Ingawa alikuwa the sorcerer, yani the sorcerer ni nini? Ni kwa Kiswahili, hebu rudia hapo. Alikuwa mganga. Haleluya. Alikuwa mganga, alikuwa amejawa na ibilisi, shetani alikuwa ndani yake, ndio maana alikuwa anazuia mambo mazuri isije ikaendelea.
Nasema hivi, lakini Elima yule mchawi.
Yule mchawi ni mchawi, yani mchawi wa kuroga, wa kuharibu vitu ambavyo ni sawa. Yeye hakuwa anataka watu waweze kupokea vitu ambayo inawasaidia. Alikuwa anataka tu watu waweze kutembea kwa njia mbaya. So huyu proconsul alikuwa anataka ili akaweze kupokea jambo nzuri ikawa isaidie maisha yake. Glory be to God. So hata sisi tunaweza taka ili tuweze kupokea mambo mazuri ambayo inaweza kusaidia maisha yetu, ambayo inaweza kutuelekeza katika njia ambayo ni sawa, but huyu spirit ya Elima imetuingia, so hauwezi kupokea. Hata amezuia baraka zako isije ikakukujia. Glory be to God. Ndio maana tunataka kusema la kwamba tunastahili kufight against ourselves. Unajiangalia ni dhambi gani ambayo inaweza kunizuia ndiposa nisipokee yale yaliyo yangu. Glory be to God. Wakati unamenyana na maroho ambayo yamechukua vitu vyako na wewe mwenyewe bado uko in sin, na kuambia la kwamba itakuwa ni vingumu ili uweze kunini kukemea hayo mapepo. Itakuwa ni vingumu wewe ukemee, kwa sababu Roho Mtakatifu huishi kwa yule ambayo ni mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndio atakuongeza nguvu, atakuongezea nguvu ya kuendelea na kutenda yaliyofaa. Glory be to God. Yale yaliyo sawa, Roho Mtakatifu atakusaidia ili ukaweze nini? Kuendelea nayo. Katika Wagalatia 6:19 tunataka kuangalia ni dhambi gani ambayo inaweza kukuja ndani yetu, ili kila moja anapoomba akijitakaza, unakatakaza ukiexpose vile Ephesians 5 imetuambia, you expose the things that are not godly from your life, expose them. But if we entertain them, we are not in light. Hallelujah.
Amen.
If we are entertaining the things that are not godly, so we are not of light.
Galatians chapter 6 verse 8. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Galatians 6.
Ni 6. 5. Hebu niseme 5. 5 from verse 16.
Inasema hivi, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizo zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Glory be to God.
Hallelujah.
So yale ambayo yanapinga kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, because when they are in us, they will not associate with the things of the HolySpirit, and the HolySpirit will not associate with them. Glory be to God. They were far away from one another. But when you are entertaining the things of the devil, you will get yourself with these things. Hallelujah. So wakati tuko na hizi vitu, unakuta la kwamba you cannot fight the devil because you have the things of the devil. So we have to look ourselves. Oh, katika hiyo verse 19, sexual immorality, you have to search ourselves. Do we have that? Do I have that? Do I entertain the devil with that thing? Glory be to God. If there is none like that in your life, go to impurity. Search yourself. If you have that spirit of impurity in your life, you are not clean before God, and you have to expose that spirit. You have to expose it. You have to rebuke it from your life, so that you have to stand against the principalities of the devil. Glory be to God. If you have debauchery, you fight against it. You have to search yourself, fight against it. If you are worshiping idols, oh, you are making something that your heart is always on that thing. Huh? Adultery is the thing that you are always for it. Hallelujah. If you are always for money, the money is becoming idol and idol unto you, idol unto you. Glory be to God. If you like gossiping, gossiping all over, all over, oh, the gossiping will become idol unto you. Glory be to God. So such things we have to rebuke, we have to expose. You yourself, you know how you are. Kama hizi vitu kama moja, are you envy? Are you jealous?
Are you not faithful before God? We have to search ourselves, because the next point we are going to fight against the enemy that comes from our enemies, that comes from our family. Oh, we are at warfare against the darkness. Hallelujah. We are at war, and we cannot find when these things are living with us. Hallelujah. We cannot fight the devil when we are still having the things of the devil. Hallelujah. Otherwise, if we want ourselves to be fought like the seven sons of Sceva, huh? You can find yourself, you are praying, turning against the devil, and the devil himself turning against you. And you will find yourself at a point that you will not be able to endure. Glory be to God. Unless somebody comes to help you. So if we want to fight the devil, we have to release the things of the devil to come out from us. These things, verse 19 said it clearly. The acts of the sinful nature are obvious. Sexual immorality. Na hiyo ndiyo njia ambayo imemeza watu wengi. Sexual immorality imemeza watu wengi na inafanya watu wengi waweze kutoka katika njia ya Bwana. Hata kama wako katika nyumba ya Bwana wanasema Bwana, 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 Bwana asifiwe, lakini they are still living with the things of the devil. Glory be to God. Impurity and debauchery, idolatry and witchcraft, hatred, discord, jealousy, hates, rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy, drunkenness, orgies, and the like. All of them, they are the things of the devil. And if we are entertaining them in our lives, if at all you have envied your friend, you are speaking nonsense about your friend, you know that you are entertaining the things of the devil. Now, we have to rebuke them from our lives. We have to expose them. We say that, oh, you are not a part of my body. This body belongs to God. Hallelujah. The body that we are having belongs to God. And the HolySpirit of God lives in us. As the book of 1 Corinthians 3:16 said, don't you know that your body is the house of God, is the temple of God, and the HolySpirit lives in you? And when we are entertaining such things, we are making our JesusChrist to be a liar. Kwa sababu gani? Ametukomboa, ametutoa kwa dhambi, na bado sisi wenyewe tunarudi kwa dhambi na tulikuwa tushatolewa. Haleluya. Tunarudi hapo. So sisi wenyewe tunastahili kufight. Unajua ni wapi umelemewa. Unajua ni wapi. Oh, kama ni ugomvi, at all unakuta tu unagombana tu bila sababu. Unastahili kudeal with that spirit ya ugomvi. Haleluya. Kama unaona la kwamba you are jealousy, unakuwa na wivu kila wakati, unaonea watu wivu, you have to deal with that because it is in your life. And if that spirit continue living in you, will ruin your life, and you will get yourself out of the way of God. Hallelujah. So our body is the temple of God, and the HolySpirit lives in our body. If you can get it, let us just read 1 Corinthians 3:16 and 1 Corinthians And 1 Corinthians 6:9.
First Corinthians 3:16
1 Corinthians 3:16.
inasema hivi, maana siku ile itaidhihirisha ya kwa kuwa maana siku ile itaidhihirisha kwa kuwa yafunuliwa, kwa kuyafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila.
3:16.
First Corinthians. First Corinthians 3:16 ndio. Oh, sorry, sorry, sorry.
Oh, ndio unasema?
Sorry, nilikuwa nasoma 13. 16, sorry, nilikuwa nasoma 13. Hamwijui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu ya Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu ataharibu mtu huyo.
17.
Kwa Haleluya.
Hallelujah. Glory be to God. So, maandiko yanatuambia, don't you know that you yourself, I myself, I am the temple of God. You have to touch that body. I myself, I am the temple of God. And whoever destroy the temple of God, God will destroy him. So how can we destroy the temple of God? We can destroy the temple of God when we are entertaining the things of the devil, such that the things that we have read in Galatians 5, when we are entertaining them. Glory be to God. We are destroying the temple of God. Kuna maandiko yanasema la kwamba yule ambayo ameambatana, ameshikana na msharati, ajue la kwamba anaharibu mwili yake, kwa sababu hiyo ni njia ya kuharibu hekalu la Bwana. Glory be to God. Tunastahili kutunza hii mwili, tunastahili kuitunza. Wacha dhambi ingine ikuje, lakini ile ya kuharibu mwili yetu tunastahili kukataa. Na yale dhambi ambayo yanakuja, tunakuwa na nguvu na uwezo ya kukemea, kuexpose. Hallelujah. Tuna expose, tunakataa, tunakemea, na Mungu atazidi kukua pamoja nasi. Glory be to God.
Amen.
Tunastahili kupinga huu mwili, na kwa kupinga huu mwili tunaanza kusema la kwamba our God has chosen us. Mungu wetu ametuchagua akijua la kwamba sisi ni wake, na akatuachia Roho Mtakatifu ambayo ni msaidizi wetu aweze kuishi ndani yangu. Na kiwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, na wewe Shetani unaniletea mambo ya usharati, unaniletea mambo ya masengenyano, unaniletea mambo ambayo yataweza kunitenganisha na Roho Mtakatifu wa Mungu. Mimi nimekukataa, nimekupinga sasa katika jina la Yesu Kristo. Glory be to God. Tukiwa tunafanya hivyo, you know la kwamba in Psalms verse 1 maandiko yanasema la kwamba blessed are the mans who does not walk in the counsel of the wicked. You don't walk in the counsel of the wicked. You don't entertain wickedness. Hallelujah. You don't stand in the midst of the people who are sinners. You don't entertain them. Glory be to God. And it will be blessed unto you, not to anybody else. When you are fighting sin, you are fighting sin that is in you. You are rebuking sin from you. You will inherit the things of God. Because you will cry unto God and God will hear. Hallelujah. When you rebuke the devil that has taken your things, the Lord will hear, will see that these things belong to this my daughter, and they should be Glory be to God.
Amen.
But if we are unrighteous before God, even if we pray, we can pray many times, many times, years comes, years goes, but nothing changes. Because even when the Lord looks at us, He will say, oh, you are my person, you are my child, but you are filthy before me. Hallelujah. That's why, oh God, when Joshua appeared before the angels of God, and there the devil always also appeared, because Joshua at that time was filthy. He was filthy. And he couldn't recognize the devil is together with him. And the angels of God could see the devil standing together with Joshua, trying to accuse Joshua. Hallelujah. Glory be to God. Let us not leave a space for the devil to accuse us. Let us fight against the things that the devil brings unto our lives. Let us not leave a chance for the devil to accuse us. Joshua was accused. And before the devil accused Joshua, the angel of God said, you devil, I rebuke you. Come out from the servant of God. And he said to the people who are together with Joshua, take all the filthy clothes. Hallelujah. Take all the filthy clothes from Joshua and put the clean ones upon him. Because we have to appear before God when we are clean. Glory be to God. Hallelujah. Unaweza ujikuta la kwamba makanisa yamejaa na watu. Wa makanisa wamejaa, wanataka kufikia Mungu, lakini matendo yao, vitu ambavyo vinawazuia ni mengi. Unakuta la kwamba hata they are not with God. Hallelujah. So we have to search ourselves so that when we are fighting against the devil, we have nothing for the devil in our lives. Glory be to God. And the Lord Almighty will stand together with us. So we are going to stand up and rebuke the devil from us. We rebuke the devil as Paul rebuked Elymas. And Elymas was blind because Paul had that spirit of God. He said to Elymas that you will not see light because of your attitude. You are against the righteous. You are against what is good. And now I rebuke you. You will not see light. We have to rebuke the things of the devil to come out from our lives and set peace upon our lives. Glory be to God. Maandiko yanasema katika Matthew 18:18, whatever we rebuke on earth will be rebuked in heaven. Whatever we destroy on earth will be destroyed in heaven. Glory be to God. So when you are destroying the things of the devil because you don't want to associate yourself with the things of the devil, all those things are being destroyed in heaven, and they will leave you. They will not come before you. Glory be to God. Hallelujah. There was a man who said, a woman, she is a widow. The husband died and she left alone. And the people of the side of the husband said that you should be remarried. You have to be remarried. You should not be like that alone. And she to herself, she said that I will not remarry. I will stand with God the way I am, and I will follow the word of Paul, I will not remarry. Glory be to God. And the people of the side of the nini, of the husband said, if you will not remarry, so we don't want you to be in our midst. You go and find any space where you could be. And she decided to leave the people of her husband. And now she is living herself with her children, and the Lord Almighty is together with her. She was doing that testimony, glory be to God, which means she was rebuking, she was exposing the things of the devil. He will not come back to do anything wrong. Hallelujah. Because he wanted to stay with Jesus Christ. Wapendwa, tunastahili kuishi na Yesu Kristo. Whatever is wrong, let us call it wrong. We should not call the wrong thing good, and we should not call the good thing wrong. Let us stand and rebuke everything. You yourself, you know yourself. You know whatever is eating you. You know whatever can separate you from our God. Hallelujah. You know it, and we have to rebuke it. We have to expose it. So when we come to the second point, the second point will be fighting against the enemies of our families. Families, there are so enemies. There are so, so many things that are fighting us that comes from our enemies. Glory be to God. Next time we will enter into that. And before we go to that, we have to fight anything that is against us, anything that is in our body, anything that is trying to separate us from our God. He said that his hands are not shortened, or his ears deaf, or his eyes blind, but the sin that are in us, separating us from him. Let us not entertain sin to separate us from our God. Let us make God to be our friend, to walk together with our Lord Jesus all the time. In the name of Jesus Christ, let everyone go before the Lord. You know yourself. You have to expose anything that obstructs you from coming nearer to God. In the name of Jesus Christ, I thank you, God Almighty. You are our God, O Jehovah. You searches the mind. You searches the heart. You are doing new things, O Lord, upon us, O King of Glory. In the mighty name of Jesus Christ, you said, Jehovah God, when we are walking along the way and we see that we are at the end, we will hear your voice telling us to come, to turn another way. In the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, we have been filthy before you, O God of Israel. We have been not walking upright before you. Jehovah Jireh, we are coming to you, Lord, because your word is piercing, O Lord. Your word is as a two-edged sword, O King of Glory. And when we ignore your word, is when we are following the ways of the devil, is when we are entertaining the things of the devil, because we ignore your word, O God of Israel. Loving Father, when your word comes unto us, O dear Lord, oh Father, there is something that is happening upon our lives that you do not want, O King of Glory. And you wanted us, Lord God, to receive what belongs unto us in the mighty name of Jesus. We are praying, O King of Glory, that you help us, O Jehovah God, to gain strength, O dear Lord, to renew ourselves, O King of Glory, in the mighty name of Jesus. We are praying, rebuking the spirit of Elymas in the name of Jesus Christ, the spirit that is against our life, the spirit who does not want us to prosper in the mighty name of Jesus, the spirit that does not want us to become nearer to God. I rebuke you in the name Christ. The body that we are carrying belongs to our God, and the HolySpirit lives in us in the name of Jesus Christ. Ribashakara. Oh, King of glory, King of kings, loving Father, when you are Jehovah, we are free from the enemy, oh dear Lord. Loving God, we shall praise you in truth and in spirit in the name of Jesus Christ. The things that are hindering us not to worship you in truth and in spirit, and the things, oh Jehovah, that are written in the book of Galatians 5:19, and we are now rebuking them in the name of Jesus Christ. Loving God, when we have the spirit of envy in our heart, we cannot worship you in truth and in spirit. When we have the spirit of sexual immorality, we can never worship you in truth and in spirit. Oh God of Israel, these acts of the enemies, we rebuke in the mighty name of Jesus. Every tactics of the devil, we rebuke in the name of Jesus Christ. Rubasholo maikanda raboshe libazika lamazekete amaza. In the mighty name of Jesus. Can somebody search himself? Can somebody search herself? No. Oh, the work, the attitude that the devil brings unto your life in the name of Jesus Christ. We want to worship our God in truth and in spirit, because the time is now. The time is now that we worship our God in spirit and in truth. Oh, when we come together, we are praising God. Oh, the HolySpirit is reigning. The HolySpirit is jumping inside our heart in the mighty name of Jesus. When Mary was filled with the Spirit of God and Elizabeth was filled with the Spirit of God, when they come together, the children, the child that was in Mary, oh, went to visit Elizabeth, and the child that was in Elizabeth jumped with joy because the Spirit is one. Oh, Father, we are praying, oh Jehovah God, when we come together, Jehovah, let us rejoice, oh dear Redeemer, because we have one Spirit, oh Lord, because we have one soul, oh Lord Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Tamalaki, tawala Baba, wewe ndio Mungu wetu mwema, wewe ndio Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Baba kwa sababu umetuchagua Baba, umetuita tuwe wako, oh dear God, na tunastahili Baba kukua vile unavyotaka Mungu wetu. Jehova Jireh, na kushukuru in the mighty name of Jesus. Naombea Jehovah God kila mmoja wetu mahali hapa Baba, King of Glory, maroho machafu, maroho ya Elimas ambayo yanaleta tashwishi, inazuia mambo mazuri kwa maisha yao, nakemea katika jina la Yesu. Naomba, oh dear Father, kila mmoja Jehovah God aweze kupokea yaliyo sawa kwa maisha yake in the mighty name of Jesus. Wanapoomba Baba, loving God, uweze kuwasikia in the name of Jesus Christ. Wanapoitisha jambo Baba, loving God, waweze kupokea because they are righteous before you, Lord, in the mighty name of Jesus. Loving Father, we are praying, fighting the spirit of Elimas in the name of Jesus. We are fighting the spirit of Elimas. We are making him to be blind in the name of Jesus Christ. He will not see us. He will not come against us in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Oh, holy is your name, Father. I'm praying, Jehovah God, that you reign. You reign, oh Jehovah God. Hata kama tuko wachache aje Baba, na wakujue wakufuata, oh Lord God. Baba, tutakushukuru Bwana kwa sababu tunatembea katika umoja, tunatembea katika roho moja, oh dear Lord. Roho zetu zitaweza kufurahia, zitaweza kurukaruka. Oh, vile roho ambayo ilikuwa ndani ya Elizabeth Anaweza kuruka, oh dear Lord, anapoona Mary, oh King of Glory, in the mighty name of Jesus Christ. Oh God of Israel, naomba nikikemea the spirit ya chuki in the name of Jesus, haitapata mwanya kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Oh, spirit ya ugomvi ambayo inatufuata hata kwa manyumba zetu, tunakaa tukigombana tu, hiyo roho tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Ribashakarayantarababa. Hizo vitu ni spirit ya Elimas, the spirit ambayo ako against the good things that we are having. Hataki ili tuweze kupokea mambo mazuri, hataki ili ndoa yetu ikuwe katika amani, hataki ili maisha yetu ikuwe katika furaha. Tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Mighty Father, I thank you, Lord. I thank you, Father, kwa kila mmoja wetu Bwana, in the name of Jesus Christ. From the day onwards, O King of Glory, tunaomba Baba uzidi Jehovah God kutuelekeza na kutupatia nguvu upya ili tuweze kupigana, tuweze ku fight against the principalities of darkness in the mighty name of Jesus. You are the Lord our God, O Father. O Jehovah, the battle is yours, O dear Lord. The battle does not belong to us, but belongs to you, Lord. We are praying, O Jehovah, and turning against it, O Lord. And you are the one, O Jehovah, to destroy everything that the enemy puts against us in the mighty name of Jesus. I thank you, Lord, for everyone, Lord. Bless everyone, oh dear Lord. Anoint them, oh Jehovah, with your spirit, oh dear Lord. Anoint them, oh God, once again, oh dear Father, that we stand still, oh dear Redeemer, in your presence, oh dear Father, as we are holy Father, in the name of Jesus. The scripture said we are the holy generation, oh dear Lord. Oh, the priesthood, oh Jehovah God, that you will be able to inherit the kingdom of God in the mighty name of Jesus. Tamalaki Baba, tawala Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambayo hawakukuwa pamoja nasi, oh dear Lord, let the same spirit, oh dear Father, oh Father, go unto them, Jehovah God. Let them fight against the spirit ambayo shetani ameweka ndani yao in the name of Jesus Christ. Yao King of Glory, tunaomba Baba kwa wale ambayo hawakukuwa nasi Baba, watoto wetu wale ambayo hawakukuwa nasi Baba, naomba Baba ukaweze Baba kuwaongoza Jehova katika njia takatifu in the name of Jesus Christ, so that we yoke together in your spirit, O King of Glory. Wale ambayo Baba watakuja, Jehovah God, watakuja wakiwa walevi, watakuja wakiwa wamejawa na dhambi, lakini wanapokuja Baba watapata mabadiliko, oh dear Lord. They will not be the same again in the mighty name of Jesus Christ. Spirit ya Elimas, oh dear Lord, ambayo ni against the good thing, will leave them, will be blind. They will not be seen with the Elimas once again in the mighty name of Jesus. I'm praying, Lord, covering everyone with the blood of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, I cover everyone with the blood of Jesus. Even those who are not here, Father, I cover them with the blood of Jesus. Oh King of Glory, tamalaki Baba, tawala. Ni wewe tu ndio Mungu wetu, oh dear Father. Hakuna kama wewe Bwana. Jina lako Baba litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Thank you, O King of Glory. We thank you, Jehovah, for what you are doing in our midst, oh my dear Father. You want us, oh Jehovah, to be renewed once again and to stand firm on the firm foundation of Jesus Christ. I thank you, Jehovah. Thank you for everyone here, Lord God. Be together with everyone, Jehovah. Be together with our children, Lord, as they are in likizo, oh dear Father. Father, we are praying that you protect them in the name of Jesus Christ. O King of Glory, hakuna kama wewe Bwana. Tamalaki Baba, tawala katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, pokea sifa na utukufu Bwana. Mighty God, mwili huu ambayo tumebeba, Jehovah God, ni hekalu lako Jehovah Jireh. Loving God, wakati itakaporudi kwa mchanga Baba, itarudi Baba ikiwa imefanya kazi bora mbele yako, kwa sababu Roho Mtakatifu anatuongoza, anatuwezesha ili tukaweze Bwana kufanya mazuri mbele yako Bwana. Tunaomba Baba King of Glory uzidi kutuangazia wema wako, o fadhili zako Bwana ziwe zidi kukua pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Naombea kila mmoja ambayo ako nje, oh dear Lord, wale ambayo hawakuweza kukuja hapa, na waombea neema yako na fadhili zako ukuwa pamoja nao, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Loving God, miongoni mwetu Jehova Baba, tunaombea oh Jehova Boaz, oh dear God, pamoja na Valentine na mtoto na watu wao wote, oh Jehova, wakumbuke Mungu wetu mtakatifu, hata kama wako mbali nasi, roho zetu Baba zimekuwa zinawakumbuka Jehova Jireh, na tuko pamoja oh dear Father. Wakumbuke Baba, nyosha mkono wako kwao oh dear Father, waweze Bwana kukaa katika hali ya kumcha jina lako. Loving God, hata kama wanapitia mambo mazito, Loving God, wakiwa ndani yako Bwana Jehova Jireh, utawawezesha ili waweze kutoka katika hiyo hali in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya Damaris pamoja na watoto. Mungu wetu, tunazidi kumwombea Baba, unamjua unamuelewa Bwana. King of Glory, utamalaki, tawala Baba kwa maisha yake Bwana. Baba, ni wewe Mungu wetu ambayo anatulisha katika jani kibichi, oh dear Lord. Tunapo oh Jehova pitia kwa moto, hautawacha moto iweze kuteketeza, hautawacha oh Lord moto iweze kutuconsume, oh dear Father. Hata kama tunapokuwa kwa maji, hautatuachilia maji itupeleke, kwa sababu uko pamoja nasi Bwana. Tunaomba Baba Mtakatifu ukumbuke Damaris akiwa nyumbani, oh Baba, pamoja na watoto katika jina la Yesu, mpaka mume wake Bwana, oh God of Israel. Baba, naomba peace upon that family in the name of Jesus Christ. Oh King of Glory, ni asante Baba, asante Mungu wetu. Baba Mtakatifu, tunaombea Baba hata mama wetu ambayo aliweza kututembelea huku Bwana, naomba Jehova Jireh ukatamalaki kwa maisha yake Bwana. Oh King of Glory, Baba, ni wewe tu ndio Mungu wetu. Naomba Jehova ukaweze kumuinua Jehova kwa watoto wake wote Baba, utamalaki Bwana. Watoto ni baraka kwa manyumba zetu, oh Jehova. Hawa watoto isimletee kilio, hawa watoto isimletee oh mambo mabaya ambayo inafanya moyo wake idhofike katika jina la Yesu. Naombea hawa watoto wake Bwana, oh Jehova, pali oh mtu yoyote ambayo Elimas aliweza kumzuia asipokee mazuri kutoka kwako Baba, naomba nikikemea Elimas in the name of Jesus Christ, and I'm now blinding him in the name of Jesus, ili watoto hawa Baba macho yao Baba ikaweze kufunguka, waweze kutambua njia zako, waweze kupokea neno lako Bwana katika jina la Yesu Kristo, ili huyo mama Bwana aweze kufurahia, O King of Glory, tumbo yake Baba ambayo alibeba hawa watoto iweze kufurahia, oh dear Lord, anapoona watoto wake wanakuwa katika amani, wanakuwa katika upendo, wanakuwa katika umoja, in the mighty name of Jesus. Kumbuka huyo mama Baba, tamalaki kwa huyo mama Jehova, in the name of Jesus. Naomba nikikemea maradhi zote ambazo zinaweza Baba kudhuru maisha yake in the mighty name of Jesus Christ. You are the Lord Almighty Father.
I stand at the gap, O Jehovah, because of that mama, Lord. In the name of Jesus Christ, Amalaki. Mwinue Baba, King of Glory. Tawala Baba kuwa boma yake. Tawala Baba kwa watoto wake. In the name of Jesus Christ. Panguza machozi ya macho yake Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Hakuna kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu ambayo anasikia kilio cha maombi yetu Bwana. Baba, tunasema la kwamba tukiomba, O Jehovah God, umkumbuke huyo mama Jehova, umkumbuke Baba, atakaa saa ambayo atarudi nyumbani. Mungu wetu mtakatifu, njia zote ambazo anaenda kufuata, ninaomba nikitakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika boma yake na damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Nafunika yeye kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunika watoto wake kwa damu ya Yesu Kristo. Oh my heavenly Father, hakuna kama wewe Mungu wetu. Wewe ndio baba yetu, o Jehova. Tunanyenyekea mbele zako Mungu, ili ukazidi Baba kutenda makuu Jehova, uweze kutukumbuka Baba. Umesema la kwamba we are the priesthood, O Lord, in your kingdom, O King of Glory, and we will continue to be priesthood, O Jehovah God. Maroho ya Elimas, O Lord, haitapata nguvu ya kutuzuia kupokea yaliyo nzuri kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Mungu. Oh, kila mmoja aweze kuinua mkono yake mbele ya Bwana. Umwambie Mungu asante kwa kunitenganisha na mambo ambayo yananikujia, yananizuia kukua mbele yako. Sasa niko huru na sasa nimepata nguvu upya, nimepata mamlaka ya kuamuru shetani. Shetani hatapata nguvu kwa maisha yangu kwa sababu nimemkemea pamoja na vitu vyake vyote katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. I glorify you. I thank you, Lord, because you are doing what is right upon our lives. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and believe. Amen. Tupigie Bwana makofi. Hallelujah, hallelujah.